Ukiona mtu anasema kocha fulani hana mbinu, wanaosema wote sio watu wa mpira. Yanga sio wenda wazimu kwenda kumchukua kocha Roman, sio kweli. Ukisema hana mbinu kwenye nini? Na wanaosema ni mashabiki wa timu gani? Naomba jibu, ni mashabiki wa timu gani? Lete majibu na kusikiliza wewe. Ambaye anasema kocha Romain Folz hana mbinu kivipi?
Kuna mchambuzi nilimsikia anasema
Sikiliza, mchambuzi wa ovyo kabisa huyo. Nchi chuma cha Mjerumani yuko peke yangu. Na ndio maana nikisema kitu lazima kitokee.
mmoja
Wewe unasema mchambuzi gani? Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza kikosi chake ni kama kinyonga. Yule ambaye unamtegemea wewe atakuwepo, hayupo na anakwenda kukushona. Unaelewa vizuri? Yaani kocha ambaye anawafanya watu wasielewe kikosi chake ni kikosi gani. Kafungwa kwani?
hajafunga, kashinda 3-0.
Sasa kumbe nini? Malengo ya timu ni kupata matokeo ya ushindi kwisha. Yaani ukisema kocha Roman hana mbinu, hana ubora, nipe mechi ambayo kafungwa tangu kaja Yanga Afrika. Hakuna ambaye amefungwa. Wewe unataka mbinu gani? Yanga ikacheze mbinguni? Haiwezekani. Lakini mimi nampongeza kwa sababu ni msimu wake wa kwanza na moja kati ya timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji ambao ni wengi. Wachezaji ambao wengi wenye ubora, si ndio? Hata kama ungekuwa ni wewe, kocha anatuthibitishia kwamba kikosi chake sio kauka ni kuvae. Wewe ambaye umdhanii Andambwile na kushona, si ndio? Umdhanii fulani na yaani unaenda na akili yako kumkaba Pacome, anakuja kwa kama mwingine.
Edmund John
John Edmund, wewe ulitegemea hicho kitu? Maana yake ni kocha ambaye anataka kila mchezaji ajue thamani yake, kwa nini yuko Yanga Afrika. Wewe kwa sababu umekalili. Ndio maana nakuuliza, ukisema kocha akafeli mbinu kafungwa, akifungwa tutakuja na majibu. Kocha amefeli wapi kiufundi? Kocha amefeli wapi kimbinu? She, timu imeshinda. Labda uniambie makosa ya mchezaji mmoja mmoja yule ambaye amepewa nafasi. Hapo sawa. Lakini kwamba kocha akafeli, haya timu imefungwa. Sasa kumbe nini? Ni wahuni au sio wachambuzi?
wanazungumza Wiliete ni kama timu dhaifu.
Ndio.
Ni kweli kwamba Young Africans jana amemfunga timu dhaifu?
Kwanza tunapaswa kuheshimu kwamba hii ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ni bingwa katika ligi kuu soka Tanzania bara na inakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ukisema ni timu mbovu, uone sasa timu mbovu wewe Yanga umefunga.
Nasi
Unajua tuache ubishi ambao una mashiko. Unasema Yanga imecheza timu mbovu, sawa. Wewe umefunga Yanga. Wewe si Yanga imekupasua mara 6 mfululizo. Sasa wewe nawe ni mbovu basi. Si unaelewa vizuri? Wewe nawe ni mbovu. Yaani mimi ni aheri uje na hoja yenye mashiko kwamba kiuhalisia moja kati ya wachezaji ambao wamezingua sana, au sema Young Africans kwa ubora wake waliokuwa nao kiukweli hawakudeserve kushinda goli 3.
itabidi washinde zaidi ya 5.
Walipata vizuri? Yaani Young Africans kama ingekuwa na umakini hasa kwa mshambuliaji ambaye ni kiongozi Prince Dube, kama angekuwa na umakini katika mechi ile na wale jamaa wa Angola, Yanga ilikuwa inakwenda kuweka rekodi nyingine ya kushinda goli 8-9. Kiuhalisia ilikuwa inashinda goli 8-9. Lakini ukisema kocha hana mbinu, yeye ndo akacheza yale yale. Unaanza kusema kocha Fadlu Davis anachomesha. Kwa hiyo Davis yeye ndo mguu wa Kibu Dennis. Akafunge yeye. Haiwezekani. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye cha kwanza anakifanya kikosi chake kiwe kina mchanyato aina tofauti tofauti. Wanipata vizuri? Leo yuko huyu, kesho yuko huyu. Lakini haimaanishi kwamba hana kikosi cha kwanza, sio kweli. Anacho, lakini kila game ina approach yake. Kila game ina ufundi wake. Kila game ina mbinu zake. Wanipata vizuri? Na ndio maana kwenye mechi ya ngao ya jamii Simba wameposesi sana, lakini lengo ya ile mechi ilikuwa ni nini? Timu iwe bingwa ngao ya jamii. Katika ngao ya jamii timu ipi ambayo ni bingwa ngao? Young Africans. Kwa nini? Yanga alikuja na mbinu kwamba hapa hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana, lakini twende kwenye target. Wanipata vizuri ninachosema? Na rotation ya kocha Roman, mfano hii mechi ya ngao ya jamii Simba alikuwa waitaki kulingana na ratiba namna ambavyo ilivyo. Ni ukweli ratiba ilibana. Wanipata vizuri? Yanga wamecheza ile mechi, si ndio? Wamerudi saa 3 usiku kambini, saa 7 usiku wako airport wanaondoka kwenda Ethiopia. Watoka Ethiopia wamekaa masaa mawili matatu, wanakwenda Angola. Siku ya kwanza hawajafanya mazoezi. Sawa, siku ya pili ndio wamekuja kurecover miili yao kukaa sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia wachezaji wa Yanga ni machuma wale, kwamba akitoka kwenda kucheza tu ni maroboti. Haiwezekani. Kwa sometimes wewe mnaelewa rotation. Kuna muda unabidi uangalie aim ya mechi ni nini? Ni kushinda, sawa. Mmechezaje ni swali lingine. Lakini hata tuzungumze hapa, ingekuwa imefungwa, ingekuwaje?
Maneno
Lakini target yao ya kwenda kufanya rotation na kuweza kucheza kupata matokeo chanya, hiyo ndio target ya Young Africans. Na hapo wametembea kilomita nyingi. Angola uendi kwa mguu, sio Buza kwa Ulenge kule. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tufike mahali unapokuwa una criticize kitu, hebu uwe na uwezo wa kufanya explanation. Yaani kila mmoja aweze kuelewa. Sio natoka zako uchochoroni tu huko, imecheza ovyo. Hao watu wamecheza muda mchache. Kumbuka hata Simba hoja yao kusema mechi ya Ngao ya Jamii isogezwe mbele au isiwepo, walikuwa na hoja kwa sababu Gaborone Botswana, si ndio? Huendi kwa mguu, kwamba umechoka zako tu hapo huko Bunju, haiwezekani. Lazima kuna process za kusafiri, si ndio? Na uzuri na moja kati ya kitu tofauti ni kwamba hawakupata ndege ya direct, si ndio? Watoka hapo kwenda Ethiopia, Ethiopia ufike Angola. Kwa ni jambo la process. Sasa unapokuja kusema kwamba kocha sijui hana mbinu, jamani, Chama Dispensary tupo kwa ajili ya hawa watu.
Afya ya akili.
Afya ya akili tunatibu hawa watu. Chama Dispensary tumedhamiria. Wanipata vizuri? Hawa wachambuzi wa ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Mwenye kukremu aje kwangu.
Bwana, tukiachilia hilo la Yanga, yanasemwa Mwalimu Fadlu Rahman Davids anataka kuondoka katika kikosi cha Simba.
Ndio.
Wapo wanaosema hatorudi, lakini wapo wanaosema anaweza kurudi. Chuma, Fadlu akiondoka ni sawa yeye kuondoka, mara ameshushiwa baadhi ya lawama kwamba hafai kuifundisha Simba, ameshonwa na Yanga mara 4 mfululizo pasina yeye kupata goli.
Mimi kwanza nampongeza sana kocha wa Simba, Fadlu Rahman Davids.
Fadlu.
Ni kocha ambaye amefanya kazi kubwa sana katika mazingira magumu. Hakuna kitu kigumu kufanya kazi kama ndani ya Simba Sports Club. Lakini kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya kocha kiuhalisia, mimi ninampongeza. Sioni haja ya kuanza kumshutumu eti kwa sababu amefungwa na Yanga. Yanga imeifunga Simba kwa sababu ya ubora. Na ndio maana viongozi wa Simba wakatafuta uchochoro mapema. Kocha Fadlu amewashtukia mapema na yeye.
Yaani kama Fadlu alikuwa anatakiwa atupue zigo la lawama,
Mapema tu. Unapokuja kusema kocha yeye ndo amefanya usajili huu 90%, sio kweli.
Fadlu hajafanya.
Kocha Fadlu Rahman Davids hajahusika kwenye usajili huu 90%, ni uongo. Wanipata vizuri? Na kukumbusha, tangu Mohamed Dewji Mo ameanza kuweka pesa zake Simba, hajawahi kuwa na sajili bora ya shabaha hata moja mpaka leo hii. Nakupa mfano, Jonathan Sowah na Nabi Kamara, wale wote wale ni wa mchezaji wa mtu huyu. Yule mtu akasema, jamani, nina mchezaji mumjaribishe muone. Unanipata vizuri? Anakuuliza swali wewe, ukimtoa Nabi Kamara na Jonathan Sowah na Rushine De Reuck, wengine hawa mali sio mali, kawaida tu unga mwana, ndio ukweli.
Sio mara. Wanakumbatia kina Dumbi hapo uwanja.
Versatile player Nabi Kamara, Jonathan Sowah mmoja kati ya washambuliaji bora pia ambao wako Simba Sports Club, lakini sio wa viongozi ambao wako madarakani kwa hivi sasa, ni wa mtu kutoka huko, hata jamii nataka niwasaidie. Kwa hiyo kocha kusema anaondoka, kwanza kinachomuondosha kocha Fadlu Davids ni siasa ndani ya Simba. Cha pili kinachomuondosha Fadlu Davids ni maslahi. Amepata dili nono la mshahara mara tatu yake. Hata kama ungebaki usingebaki. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Kwa kinachomuondoa Fadlu Davids ni kutaka kusingiziwa amefanya usajili yeye wakati sio yeye.
Kumbe hajahusika.
Sheke, lawama sio nzuri nyingine ambazo uhusiki nazo. Kwa kinachomuondosha kocha Fadlu Davids ni kutaka kutupiwa mzigo kwamba amefanya usajili yeye, ni uongo.
Neo Maema sio mchezaji wa Fadlu.
Sio. Sheke, level ya kocha Fadlu Davids, kitendo cha kufika fainali na Simba, ameona wachezaji ambao ni wakubwa barani Afrika. Fadlu Davids alikuwa anamtaka Lamine Kamara, alikuwa anamtaka yule pale. Fadlu Davids alikuwa anamtaka Osman nani huyu, anamtaka Osama Lamlui. Simba amekimbia.
Yaani Osama Lamlui atoke Berkane aje acheze Tanzania.
Si Simba na tajiri namba 1 Tanzania?
Ana usajili wa trilioni.
Simba sina Jairuti. Kocha, sikilizeni, kocha Fadlu Davids alikuwa anataka Lamlui. Kocha alikuwa anamtaka namba 8 ile ya Berkane, Lamine Kamara.
Lamine Kamara,
Watu wakala nyoya. Wewe unafanyaje kazi hapo? Leo naletea wachezaji kina Mligo si kina nani, unasema oh ni mapendekezo ya kocha. Sio kweli, acheni uongo. Mimi namuunga mkono kocha Fadlu Davids, kocha la boli. Shata kama ungekuwa ni wewe ungekimbia. Ungekimbia. She, hali ni tete. Mo hajakaa pembeni kwa bahati mbaya. Kwanza Mo alijua hii mechi ya Ngao ya Jamii atoboi. Akasasikiliza magoli kaa pale. Unaelewa vizuri? Alijua kabisa hii mechi mimi sitoboi. Kakae pale. Unaelewa vizuri? Lakini jambo lingine aishajua kabisa huu usajili ambao umefanyika mafungu mafungu. Wachezaji watatu tu. Simba kwenye usajili ambao umeufanya wachezaji wako watatu tu ndio amana. Rushine De Reuck, Jonathan Sowah, Pamoja na Nabi Kamara, lakini wengine wote ni mpeche mpeche, wote ni mpeche mpeche.
Jonathan Sowah. Nabi kama
Huo ndio ukweli. Nabi Kamara mmoja kati ya viungo bora ambao nimewaona mimi, versatile player. Jonathan Sowah, Rushine De Reuck, nani?
Yule tuliotambulishwa kama mdogo wake Kante.
Mdogo wake Kante wa wapi?
Si huyo Kante, Lassine Kante.
Huyo Lassine Kante? Hamna sheke, hamna kitu. Lassine Kante na Mkude, mimi namchukua Mkude. Nakwambia Mkude mali kuliko Kante.
Yule nungunungu.
Nungunungu hawa moto sana kuliko Kante. Kante nungunungu mmoja Jonathan Mkude, Kante 80. Huo ndio ukweli. Nungunungu she hatari sheke.
Mmoja unawapata Kante 80.
Sheke. Nungunungu Jonathan Gerard Mkude mali.
Chuma, Simba Sports Club leo anakwenda kutupa karata yake.
Ndio.
Pengine unaweza kutizamwa kama mchezo rahisi mbele ya Gaborone United kutokea Botswana.
Ndio.
Kama Fadlu ataondoka Simba, timu pengine inaweza kuwa kwa Salum Matola, Suleiman Matola.
Ndio.
Uko mbeleni kwenye michuano ya kimataifa hauwezi kuiwa ugumu kwa kubadilisha makocha hivi haraka.
Yeah, nachotaka kukisema mahali ambapo Tanzania tulipofika kwenye michuano ya kimataifa, timu ambazo tuna hofu nazo ni mbili tu, Singida Black Stars na Azam. Lakini Simba na Yanga katika level hizi wamekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ndio timu ambazo zimekwenda finali katika mashindano ya CAF. Ndio timu ambazo zimefika robo finali mara kadhaa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika mechi ya raundi ya kwanza hii ya Gaborone United ni mechi ambayo kwa Simba kwangu labda iamue kunifedhehesha Simba, labda kwa moyo mkunjufu, labda iamue kwa moyo mkunjufu kunitia aibu chuma cha Mjerumani, iamue kunifedhehesha chakali, lakini kufungwa na Gaborone haiwezekani shaka.
Iamue sasa tunamfezesha Chuma.
Simba ifungwe na Gaborone United sio kweli. Labda kama Simba iamue kuniumbua, kutufedhehesha Watanzania, lakini kiuhalisia sioni Simba kupoteza kwenye mechi ya Gaborone United, sioni.
Tunakumbua sasa Chuma
Sioni. Yaani binadamu kang'ata mbwa kwenye hii mechi. Yaani Simba kufungwa na Gaborone United, binadamu kang'ata mbwa. Lakini naiona Simba kuweza kushine katika hii mechi. Gaborone United ni timu ya kawaida mno. Unajua kuna kitu kimoja. Kuna watu wameingia chaka. Oh, wanaocheza nao Yanga ni timu ngumu. Sikiliza wewe. Sikiliza. Kuna mahali ambako tumefika Tanzania kwa Simba na Yanga ni pakubwa mno michuano ya kimataifa. Hatuwezi kutishwa na timu za kawaida hizi hata kidogo. Kwenye swali ambalo umelisema kuhusiana na kocha pengine kama ataondoka, ukweli usiopingika, kocha Fadlu Davids ashajua kikosi chake cha Simba kikoje. Lakini kocha yoyote bora hata atakaye kuja katikati, ukiona una kocha ambaye anasema nimefeli timu hii sikuanza nao pre-season, sio kocha muhuni huyo.
kwamba wachezaji sio wangu.
Sikiliza wewe, duniani kote viongozi wanasajili wachezaji duniani kote. Lakini ukiona kocha anasema eti mimi nimefeli kwa sababu sijasajili mimi, sio kweli. Au sikuanza na timu pre-season, sio kocha muhuni kabisa huyo. Tena labda kajifunzia ukocha Tanzania. Ndio kasumba ambayo tuko nao Watanzania wengi. Kocha huyu akwanza na timu pre-season. Kwa hiyo sio kweli, kwa sababu hata mwalimu anayefundisha darasani kama amehamia mwezi wa 7, maana yake atakuja kuangalia wanafunzi waliishia wapi, atakuja kuendeleza. Kwani topic zinabadilika? Hazibadiliki. Ni zile zile, ni uhuni tu wa baadhi ya watu na kukaribishwa mambo ya kihuni. Wanipata vizuri? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kocha ambaye Simba anamtaka sana, kocha kutoka timu ya taifa Madagascar, lakini pia inasemekana kumpata Nasri Nabi na makocha wengine. Mimi naamini kwa kocha yeyote atakayekuja kukinua kikosi cha Simba aamue kufeli yeye. Lakini Simba sio kwamba ana kikosi kibovu, ila afeli yeye au afelishwe na viongozi. Maanake kufanya kazi Simba swala lingine, lakini ushirikiano na viongozi ni swala lingine. Kama huna ngozi ngumu Simba kufundisha uwezi. Kama huna ngozi ngumu Simba kufundisha uwezi.
Moja kati ya shabaha ambayo pengine Fadlu anailalamikia always na baadhi ya wachezaji waliopita Simba wanalalamika kama Chefondo Malone ni namna ambavyo uongozi wao unafanya kazi kushirikiana na klabu kwa ujumla. Hii inaweza ikaathiri hata makocha wa huko mbeleni. Kocha anataka hivi, nyie mnataka hivi. Na sio mara ya kwanza kwa Simba, tulimuona pia Benchika anataka hivi, wakina Mangungu anataka hivi. Hii ni kasheshe sasa Chuma.
Katika kitu ambacho kinachowaumiza wanasimba na hata viongozi wao wanajua, ila kwa sababu wanapata maslahi, ni mgongano wa kimaslahi ya pande zote mbili, kati ya upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Ndio maana nikasema mapema kwamba huu mchakato wa mabadiliko wa Simba huu ni mchakato kibudu wa kufutilia mbali. Ni mchakato kibudu. Huu ndio nao watafuna wana Simba, kwa sababu ni ngumu leo wana Simba kwenda pamoja katika idara nzima ya uongozi, kwa sababu kila mmoja anavutia kwake. Sijui unanielewa vizuri? Unalipata ninachosema? Kwa sababu upande wa magoli atataka lingine, upande wako anasema ataka lingine. Wategemea nini hapa?
Kwa sababu kuna mgawanyiko, hawawezi wakaenda pamoja. Hauyaoni haya, lakini nimeanza kuyasema siku nyingi, na ndio maana Simba anagongwa mara 6, na ndio maana Simba imekosa ubingwa mara 4. Ukikompea Yanga ilikosa ubingwa mara 4, sawa. Yanga alikuwaje na Simba mlikuwaje? Kipindi hicho ligi ilikuwaje na kwa hivi sasa ligi ikoje? Yanga unawabomoa, Yanga unachukua ubingwa, wenzako wanatembeza bakuli. Wewe wanakugonga mara 6 mfululizo, Mo yupo mpaka anakwepa. Mo anazunguka huku, anakimbilia kule, anagongwa mara 6 mfululizo. Wewe upo, wewe hujui kama una shida. Kwa hiyo kinachowakwamisha na Simba ni hicho, mgongano wa kimaslahi pande zote mbili. Hawa anataka hili, hawa anataka hili. Hamwezi kutoboa. Wanipata vizuri? Na niwaambie tu ule ukweli. Magoli wa miaka yule sio huyu. Magoli yule unamjua wewe yule sio huyu. Magoli yule sio huyu. Mtamkataa Magoli. Ni swala muda. Huyu kasema mwaka huu ni balaa, ni balaa, ni balaa. Subiri uone. Mwaka huu ni balaa kweli kwake. Amini ninachokwambia. Hawa Yanga hawataki utani. Na kuelekeza ule ukweli. Ni jambo la kukaa na kuangalia mchakato wa Simba ni kibudu wa kufutilia mbali ule. Ili Simba wakae pamoja, mchakato ufe. Waanze upya, mwenyekiti achaguliwe na wanachama ndio awe kila kitu. Yaani Mo Dewji amsikilize mwenyekiti.
Wanachama wanataka nini?
Wanachama wanataka nini? Wewe ushasikia GSM anaongeongea pale?
Yanga
Ndio nakuuliza wewe. Lakini mwenyekiti ambaye ni rais wa Yanga ndio final say. Sasa kama hamna mtu huyo mtafeli kila siku. Mtafeli kila siku. Unaelewa vizuri? Kila mbinu unayotengeneza wewe wanaitegua wenzio. Kwa sababu gani? Haya mambo ya kimaslahi. Ni rahisi sana Simba kuilaghai. Narudia tena, ni rahisi sana Simba kuilaghai kuliko Yanga.
kwa nini ni rahisi?
Yanga wana mfumo ambao wa mtu huyu mmoja. Walipata vizuri. Simba kwa watu hawa wawili. Alafu kuna baadhi ya viongozi ambao wanasimamia wachezaji. Kwa mchezaji anaweza, huyo kiongozi anaweza akazunguka tu. Akazunguka wachezaji wenzie. Sikiliza, cheza chini ya kiwango. Na waulizeni swali. Hivi Mpanzu ndio kiwango chake ile Mpanzu?
Sio. Watu wanasema mwili upo Simba, akili iko Yanga.
Na ni kweli Mpanzu mwambie kitu kuhusiana na Yanga Afrika. Mpanzu anaipenda sana Yanga Afrika asubuhi, mchana, jioni.
Leo kesho
Elie Mpanzu umwambie kitu. Yaani anacheza Aiola kishingo upande Simba Sports Club. Ndio kweli. Yaani Mpanzu anacheza Aiola kishingo upande Simba Sports Club. Lakini akili yake iko Yanga Afrika. Yaani anaipenda Yanga vibaya mno. Na si uko kwa mkopo pale.
yupo kwa mkopo Simba.
Ndio ukweli, anayebisha kiongozi wa Simba alete mkataba. Mimi ndio nakwambia leo naizungumza very clear. Elie Mpanzu yuko Simba kwa mkopo, lakini mkopo wake haimaanishi kwamba ni mchezaji mbovu, hapana. Kuna mtu ambaye anamiliki, ana mkopo muda mrefu. Muda mrefu tu pale Simba. Na mkopo unaweza kukata miaka 10.
Kwa hiyo wenye mali ila wenye mali wakitaka chawa wanachukua.
Oh, ana mkataba wa miaka 2. Kwani miaka 2 nataka sio mkopo? Wewe umechanganyikiwa nini? Elie Mpanzu yuko Simba kwa mkopo, lakini kipaumbele chake yeye. Na niwaambie tu leo kweli. Katika kitu ambacho kimemfanya Elie Mpanzu mpaka dakika hii, hata kama akishaini kwenye mechi ya Gaborone United, lakini kiuhalisia yule alikuwa anataka kuondoka dirisha kubwa, ndio nawamegea za ndani kabisa.
Mpya hii.
Alikuwa anaondoka dirisha kubwa mapema kabisa, lakini mvutano kwa umekwenda umekwenda umekwenda, mwisho wa siku ndo haya.
Naenda Yanga Afrika.
Sawa, yani akili iko Yanga, mwili uko Simba. Yani uko Simba Aiola kishingo upande. Ndo uhalisia Elie Mpanzu. Lakini sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Haimaanishi mchezaji kwa mkopo ni mbovu, hapana. Kwani matajiri wote sana kopa hao.
Sahihi kabisa.
Sasa kumbe nini? Ni matajiri wabaya, maisha yao yaendelee. Sasa kumbe nini? Kwa hiyo ukisikia mkopo unajua kama laana. Sio kweli. Unalipata vizuri.